Ushirika na huduma. Mtu ambaye atasimama kuongoza au kurisha au kusaidia au kuwa kiongozi wa watu wengine, kuhudumia watu. Kwa wale wanaounganishwa pamoja na yule mwenye huduma, ndio inaitwa nini? Huduma. Ni sawa pia na ushirika. Ushirika pasipo unganiko la watu hakuna ushirika. Kama hakuna unganiko kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, hapo hakuna ushirika. Lakini unakuwepo ushirika fulani au ushirika fulani au watu fulani, kwa sababu kuna zaidi ya mtu mmoja. Palipo wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Kwa ili upatikane ushirika, lazima kuwe kuna muunganiko wa watu zaidi ya mmoja. Lakini nikizungumza huduma katika upande wa Mungu, ziko huduma za aina tano. Napozungumzia ushirika, ushirika unaunganisha huduma tano na karama tisa. Kwa ili ushirika pamoja na huduma au madhabahu, maana yake inamaanisha hivi, yaani mtu mmoja na mtu mwingine aliyeungana katika kitu kimoja wawe pamoja katika Bwana. Amen. Lakini pia napozungumzia huduma, huduma ni chanzo cha mtu mmoja ambaye ni Kristo Yesu. Na Kristo anaweza akaambukiza ndani ya mtu ambaye ananisikia hapa sasa, ndani yake ikaumbika kitu kinaitwa huduma, na akaanza kufanyia kazi kile ambacho Kristo amekitupa ndani ya mtu. Sema amina tena. Kwa hiyo Mungu anaweza akaachilia huduma ndani yako au ndani yangu au ndani ya jirani yako aliye kushoto au aliye kulia au aliye mbele yako au aliye nyuma yako. Mungu anaweza akaachilia huduma ndani ya huyo. Kila unayemuona hapa, awe amesoma au hajasoma, kwa sababu amekalia kiti kama cha kwako na yuko chini ya dari hii, wote sisi ni sawa katika Bwana. Kwa kila unayemuona hapa kwenye hii madhabahu au na wale ambao watakuja, kuna kitu ambacho Mungu amekusudia huyu mtu akipokee, na sio tu kukipokea, amekusudia Mungu huyu mtu akifanye kitu. Unaweza ukaja kanisani ukapokea uzima, lakini nje na uzima kuna kitu Mungu amekusudia ukifanye. Kuna wengine wako hapa kazi yao ni kushuhudia. Kuna wengine wako hapa kazi yao ni kuhakikisha kwamba kama ni mgonjwa anabandika mikono, mgonjwa anapokea uzima. Kuna wengine wako hapa kazi yao ni kuombea kanisa. Kuna wengine wako hapa kazi yao kuombea mchungaji. Kuna wengine wako hapa kazi yao kuombea taifa, lakini akiwa anaomba akiwa chini ya madhabahu ya hema la majibu, kwa taifa na yenyewe inasikia. Mungu anaachilia uponyaji kwa taifa kwa sababu ya mtu mmoja, lakini Mungu akaona ni vema akutoe kule uliko akulete kwenye madhabahu ya hema la majibu. Lengo la Mungu sio upoteze muda. Lengo la Mungu, anajua kesho yako, anajua uzao wako, anajua changamoto uliyokuwa nayo, anajua mapito uliyokuwa nayo, lakini Mungu anaangalia utayari wa ndani ya moyo wako ili akutendee jambo ambalo amelikusudia. Nami najua leo umekuja ili Bwana akutendee jambo ambalo amelikusudia.